Ndugu zangu katika iman, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ad-dunya mataun, dunia ni starehe. Lakini ajabu hii dunia ya leo tukitazama, walio wengi hawapati ile starehe iliyozungumzwa kwa asilimia zote. Tukitazama chanzo cha kuondokwa kwa starehe duniani ni sababu zinazosababishwa na watu wenyewe, changamoto mbalimbali za kiutendaji mbovu, utendaji mbaya. Watu wengi dhiki zao zipo katika maisha yao. Kuna wengine kizazi imekuwa ni shida, kuna wengine wana changamoto za kuzaa watoto ambao imekuwa ni bughdha kwao, kuna wengine wana changamoto za kimali, na dunia inakosa raha kwa sababu wengine wanadhulumiwa, wanaibiwa, kutetana, kusengenyana, hasadi za aina mbalimbali, ukijumlisha kulogana, majini wachafu na majini wabaya, basi unakuta dunia imekuwa tabu, imekuwa dhiki kwa changamoto za kimaradhi na mengine na nyingine mbalimbali. Sasa ili tuweze kupata salama duniani, dunia ipate amani, dunia ipate salama, watu wasiishi wakiwa na hofu za kimaradhi, wasiwe na hofu za kiriziki, na vile vile wasiwe na hofu za uzazi au kizazi. Ni lazima watu wote tuishi katika mfumo huu. Ahibba linnasi, mpendelee mwenzio yoyote, si lazima ndugu yako, anaweza akawa ni jirani, anaweza asiwe jirani, anaweza akawa ni mpita njia, anaweza kuwa ni yule ambaye unamjua au usiyemjua. Ahibba linnasi, mpendelee insan, binadamu mwenzako, ma tuhibbu linafsika, jambo ambalo linapendwa na moyo wako. Kama ulivyo wewe, kuna kitu ambacho unakipenda na usichokipenda. Mfano, wewe hupendi kurogwa, basi jitahidi jambo hilo usimfanyie mwenzio vile vile. Wewe hupendi kuibiwa, iwe kuibiwa mali au kuibiwa mwanandoa mwenzio, kwa maana kwamba wa kike au wa kiume, basi na wewe vile vile jambo hilo usimfanyie mwenzako vile vile. Wewe hupendi kusengenywa, hupendi kutukanwa, hupendi kudhalilishwa kwa aina yoyote, basi na mwenzio usimfanyie hivyo. Kama tutafanya hivyo, kupendeleana yale ambayo yanapendwa katika mioyo yetu. Unapenda wewe usirogwe, unapendwa wewe, yani unapenda usisengenywe, unapenda usitukanwe, unapenda usiibiwe, unapenda kuishi salama katika ndoa yako, unapenda kupata afya ya kiwiliwili, usidhurike wala usidhuriwe na kitu chochote, basi jambo hilo mpendelee na mwenzako vile vile. Unapenda maisha mazuri, basi mpendelee na mwenzako apate maisha mazuri vile vile. Kama una njia nzuri, njia za kuweza kumsaidia, basi msaidie vile vile. Ujumbe wa leo, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, mpendelee mwenzio jambo ambalo linapendwa na moyo wako. Wassalamu alaikum warahmatullah.